Jacob Mesoviro. Ile eneo tulianza mwaka 2011, lakini sijawahi kupata migogoro yoyote. Baada ya kuonekana baba hana nguvu tena, baada tulipokuja kwenye baraza la ardhi, basi tarehe zikawa zinapigwa leo kesho, mpaka hatimaye tarehe 15 mwezi wa 12 wakaja wakatoa maamuzi ya kwamba wakadai ile eneo ni la Ndaskoi, na wakati mimi sina kesi na Ndaskoi, mimi nina kesi na baba yake ambaye anaitwa Saruni Sayuni. Huyu Ndaskoi ni tapeli na ni broka, alijiingiza kwenye shamba kwa njia ya kuuza shamba, kwenda kuwachukua matapeli, wakauza shamba kwa utapeli, wakauza shamba lenye dhamana kwa dhamana ya shilingi milioni 19 na mkataba upo. Sasa baada ya hapo, nasikitika mwenyekiti wa baraza alivyoendesha kesi bila kuwashirikisha wazee wa baraza. Baadaye nililalamika, nilienda mpaka kwa msajili wa baraza kanda ya kaskazini Moshi, nikilalamikia baraza hilo kutokana na utendaji wa kazi, kwa sababu mwenyekiti kwanza amekataa kupokea vielelezo vyangu vinavyoonyesha uthibitisho na ushahidi wa eneo hilo na jinsi kesi ilivyokuwa inaendeshwa. Lakini mwenyekiti alivuruga vuruga kwa utaratibu wake anazozifahamu mpaka juzi tarehe 15 akatoa maamuzi.
Sasa Bwana Rafael, wakati shauri likiendelea na hatimaye unasema tarehe 15 uamuzi ulitolewa, wakati mchakato ukiendelea, kuna mahakama iliweza kuhama kutoka eneo la mahakama na kufika site ili kujiridhisha, na kati ya pande mbili zikawepo katika eneo hilo?
Hakuna baraza lolote lililowahi kufika kwenye hilo eneo.
Walipataje sasa ushahidi na kujiridhisha kwamba eneo linalogombewa ni hili na hakimu, kwa maana mwenyekiti wa baraza akatoa maamuzi wakati akitambua kwamba hilo eneo halifahamu?
Hilo ndio sasa linalonishangaza mimi, ndio maana nimechukua nafasi hii kutafuta njia yoyote ya kuweza kusikilizwa kilio changu kutokana na baraza la ardhi kuninyanyaza na ardhi iliyoridhishwa na baba yangu.
Na sasa kwa mazingira hayo, nini wito wako kwa serikali na pengine mheshimiwa waziri wa ardhi, lakini pia hata mkuu wa mkoa ambaye anamwakilisha rais kwa mkoa wa Arusha?
Nilikuwa naomba ofisi ya serikali ikiwezekana waje wenyewe walione hilo eneo kwa kujiridhisha na kufuatilia utaratibu uliofanyika mpaka hayo maamuzi yalivyotolewa.
Kesi shamba hilo ilianza mwaka 2012, lakini wakati kesi ikiendelea katika baraza hilo, shamba hilo likauzwa tena mwaka 2013 na mwenyekiti wa kijiji Tarakwa akishiriki uuzaji huo, huku akijua ni kinyume cha sheria kwa kuwa mgogoro huo ulikuwa bado uko mahakamani. Baada ya kutolewa kwa hukumu hiyo tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2017, mlalamikaji wa eneo hilo Bwana Rafael Mosoviro, baraza la ardhi wilaya ya Arusha mjini likamnyima nakala ya hukumu hiyo, na sasa mlalamikaji huyo anamwomba waziri Mheshimiwa William Lukuvi na wizara ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi kuingilia kati mgogoro huo ili kupata haki hiyo, kwa kuwa hivi sasa amekwisha nyang'anywa shamba lake hilo na nakala ya hukumu amenyimwa mahakamani hapo. Mlalamikaji Bwana Rafael Jacob Mosoviro analituhumu baraza la ardhi na nyumba wilaya ya Arusha mjini kwa kutomtendea haki katika kesi yake hiyo na kwamba amedhulumiwa shamba lake hilo ambalo lilitaki ya urithi. Mimi ni Yakubu Simba.